We, after miezi mbili tatu nishapata tu pesa. Niko kama na karibu 150,000. We, nikachapia mokoro ni aje. Huko nataka tujenge kanyumba ka nini suti. Huko kwa shamba huko na huko nini Nyahururu. Suti, unajua suti ni gani? Nyumba ya mabati juu na chini. Madha akaenda na huko akaangalia nyumba zenye ziko ni za matope. Wakaambiwa mkijenga hiyo nyumba hakuna mtu atakaa juu ya baridi. Ukita, ni kama unajitafutia ugonjwa huko, asma na nini. Akanichapia. Akaniambia ile nyumba unaweza manage na hii pesa ni nyumba tu ya matope. Nikamwambia wewe jenga, si ni first house. Hiyo na ndio nikajenga hiyo nyumba. Sijui ili cost. Hey, nyumba kujenga watu wangu. Acha tu nitawachapia nyumba ingine sasa ya kujenga sasa. Stori za kujenga. Lakini hey, mpaka nyumba ya matope inakula pesa. Hiyo ndio my first house. Sijai lala huko lakini ina story refu sana hiyo nyumba. Ikapigwa ikapigwa. I own two bedrooms in Nyahururu. Hiyo kwanza ilinifurahisha sana juu watu wa humble background wanajua ukipata kitu kako venye huo unafurahia. Roho inapiga sana. Nikaona nyumba hapo sasa, hata nilikuwa naomba Mungu vacation itafika lini nikaone mali yangu. Wapi maisha? Lakini si ni life tu. Nikasema sasa after hapo nikasema ai ai, acha ninunue tu ng'ombe hivi. Kuna anko yangu mwingine huko nikamwambia jua huyu hana kazi, nikamchapia ni aje nitakuwa nakushika ka kitu, wewe ninunue tu ng'ombe hapo na wewe hiyo shamba unalima, haina noma, hata sitakuitisha kitu. Wewe unalima kivyako, alafu wewe unaniangalia tundama. We. Hapo si ndio nilikosea watu wangu.